Ni hekima yake kwamba siku moja tuje miguuni pake kwa ajili ya kufanya ibada iliyo kamili mbele zake. Tumeimba nyimbo mbili, nyimbo nambari 54 na nyimbo nambari 58, nyimbo ambazo zinatuhusu sana sisi Wakristo kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu na kwa ajili ya wito mkuu ambao Bwana ametuita kwao. Wito wa kuwahubiri wengine, wimbo namba 58 usema, sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati, nitakapoamka katika majumba zitakuwa nyota tajini, zitakuwa nyota tajini. Huyu mwandishi anajiuliza, hivi nyota zitakuwepo kweli tajini mwangu? Hizi nyota zinakujaje kichwani mwangu, kwenye taji yangu ya kichwa changu? Anawaza, hivi zitakuwepo kweli? Sijui tajini mwangu zitakuwepo nyota tajini mwangu. Je, hizo nyota zitang'aa? Zitang'aa kweli kila wakati nikiamka kwenye majumba kwenda huko? Hivi zitakuwepo kweli nyota tajini mwangu? Hizi nyota zinatoka wapi? Beti la tatu anasema beti la pili anasema kwa nguvu za Bwana nitafanya kazi, nitavuta roho za watu ili niwe na nyota katika taji. Nyota zinapatikana kwa kuvuta roho za watu kwake. Mimi nilikuwa naomba Mungu, yani tokea hata siku moja na mimi yani nimhubiri mtu alafu ajitoe kubatizwa, mtu ambaye nimhubiri mimi, yani mhubiri mimi alafu naye ajitoe, ili angalau na mimi basi nikienda mbinguni kanyota kawepo hata kamoja basi yani. Yaani kweli tu isiwepo nyota hata moja kweli. Hizi nyota zingine nitakuwa sizijui, maana nimeimba kwaya we miaka mingi nimeimba, sijui hata waliokolewa watu wangapi. Sijui waliokolewa kweli au hawajaokolewa, sijui. Sijui wakiokolewa kwa sababu ya nyimbo ambazo tumetunga tunga na zingine ambazo tunaimba hapa, sijui nyota watazigawanyaje kichwani mwetu. Lakini tunatamani. Wimbo namba 54 mimi umekuwa ni wimbo wangu wa maisha, wimbo ambao binafsi nimekuwa nikiupenda, ukinihamasisha sana maisha yangu ya kiroho, kwamba mimi binafsi huwa napenda kumjua Mungu. Yaani si tamani sana kumjua Mungu, na hisi bado simjui, yaani bado. Kwa hiyo naunganaga na mwandishi huyu, natamani sana nimjue Mungu zaidi na zaidi, alafu nijue upendo wake kwangu. Maana hii sayansi ya wokovu, hata tulipojifunza kisa cha mwana mpotevu, mwana mpotevu alipokuwa kule, kilichomvuta kurudi nyumbani ni upendo wa baba yake. Upendo wa baba yake unavuta, ulimvuta kwamba hivi ni watumishi wangapi watumishi wanaenjoy nyumbani kwa baba yangu, kwa nini mimi nisiende kwake? Upendo unavuta. Kwa hiyo hata sisi Wakristo kuijua sayansi ya wokovu wetu, namna ambavyo Mungu alitupenda upendo wa agape, mara zote huwa unatuvuta sana sana. Hichi ndicho kitu pekee kinachotuvuta kwake, upendo wake. Huwa natamani sana niujue kina cha thamani ya upendo wake, maana nikiujua thamani yangu kwa Mungu nitakuwa nakimbilia sana kwake. Mimi ni wa thamani sana kwa Mungu. Yaani shetani, kwa shetani sidhani kama mimi ni wa thamani. Yaani shetani huyu, lakini kwa Mungu mimi. Siku moja pastor mmoja akauliza, mwenzie, sahihi. Yule pastor alikuwa anatuuliza maswali ya mitego sana, yule wa Direct Event.
Maswali ya mitego alafu anatuprove wrong. Lakini hicho ndo sahihi kwa kweli. Mzee Mkingi hajajaa kwenye trap yangu.
Jaa kwenye mtego wangu. Yaani Mungu anatuhitaji sana. Ndio maana haupo wewe hapa. Haikuwa bahati mbaya. Mungu alikuweka wewe ili uje ufanye kitu fulani kwenye hii dunia. Ni kweli mimi bila Mungu siwezi kuishi. Lakini mbona kuna watu ambao wanamkufuru Mungu na wapogi tu duniani? Wapogi tu. Na wanaishi tu. Safi tu, hawana shida wala nini. Wapo tu yani, wapo tu. Mbona wakati fulani nikatafakari kwamba ukiona wewe sio mwaminifu kwa Mungu ni wewe. Sio kwamba Mungu hana watu waaminifu. Yaani kama angekuwa hana watu waaminifu kwenye hii dunia, Mungu angekuwa muongo. Yaani katika hii dunia iliyojaa dhambi, Mungu ana watu wake watakatifu. Hata kama ni mmoja. Anao. Mungu hawezi kuagiza kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kukifanya. Ndio maana Yoshua alipokabidhiwa tu kijiti kuongoza na Musa kwenye Kumbukumbu la Torati hapo mwishoni mwishoni sura ya 28 hapo, ni Yoshua au Musa mwenyewe ndio? Huyu ni Yoshua. Akawa anawaambia, unajua maagizo ya Bwana anapo kile kizazi kipya baada ya wale wanungunikaji wengi kuwa wamekufa kufa, sasa kinakuja kizazi cha hao vijana vijana wakina Yoshua. Sasa ndio wako kwenye piki, wanataka kupewa uongozi, wanapewa uongozi, anakabidhiwa majukumu yale ya kuongoza taifa la Israeli. Yoshua anaanza kwa kuwaambia kwamba unajua maagizo ya Bwana si kwamba ni mbali kiasi kwamba ni ng'ambo ya bahari, kwamba hakuna mtu anayeweza kuyafikia kule. Yaani maagizo ya Bwana kwamba ni mbali, ni mbali, ni mbali, haiwezekanaje. Kwa hiyo ukiona wewe sio mwaminifu ni wewe. Lakini sio kwamba Mungu hana watu waaminifu kwenye hii dunia. Wapo. Wapo. Mungu anaojivunia kwao. Anao. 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 Ndio maana wewe leo kwenye kuleta malingo malingo kwenye kazi ya Bwana, wewe leta tu malingo, utakufa na kazi ya Bwana itaendelea. Mara ukimsikia mtu anasema, mimi nawaachia kwa yenu, kidhani kwamba kwaya itakufa. My friend. Ataibuka mtu yoyote ambaye hajawahi kuwa hata mwimbaji hapa, hajawahi kuwa hata mwalimu wa kwaya, na atakuwa mwalimu na kwaya itaendelea. Sio ukaleta malingo kwenye kazi ya Bwana. Bwana ana watu maelfu, maelfu. Lakini Bwana, ndio maana hawa watu wenzetu ma inspiration, ma speakers yao wanapoanza miongoni mwa speech zao zenye nguvu sana, waga wanazungumzia kuhusu kusudi. Kuna kitabu kimoja kinasema Life Driven by Purpose, maisha yanayoongozwa na makusudi. Kutambua ya kwamba hivi mimi Mungu ameniweka hapa duniani kuja kufanya nini? Kuja kufanya nini? Yaani sisi tupogi tupogi tu. Tunaamka, tunakula ugali, tunalala, tunafanya nini? Tupogi tupogi tu. Lakini Mungu anatuhitaji sisi sana kuliko sisi tunavyomhitaji Mungu. Mungu amekuweka wewe Brother Matias kuja kufanya kitu kimoja hapa duniani. Ndio maana huu mwili kila kitu kina kazi yake. Kila kitu. Hata hivi nini vinyusi hivi vina kazi. Ukitaka kuona yani hii sio kazi. Sio kazi in fact nataka kusema, lakini wewe ona tu hakina maana, afu nyoa nyusi hizi nyusi hizi. Nyoa, alafu utajua kwamba hivi hizi na kazi au hazina. Unakuwa kama nyoka, yani unakuwa watu kuangalia unasema huyu ni nani? In fact inakuwa sio kazi yake, sio kazi, sio ni urembo kweli, lakini zina kazi. Na haiwezekani huu mwili wote ukawa lijicho, yani lijicho hili lote lijicho tu likawa uviringo. Huu mwili sasa jicho litatembea, litazunguka au litafanyaje? Yani mambo yanakuwa ni mengi. Lakini mchana wa leo, jioni ya leo, ni jioni alasiri, saa 10 jioni, saa 11 kasoro. Natamani tujifunze njia 5 ambazo Yesu alizitumia katika uinjilisti. Natamani tujifunze njia 5 ambazo Yesu alizitumia katika uinjilisti. Hii ni mission kubwa ambayo sisi tuko duniani kwayo. Ndio maana na upendo wimbo nambari 54 anaposema tamani nimjue Yesu, na kumjua hakuishi kujua peke yake.
Mtu mmoja alipoulizwa kujua ni nini, akasema to know is to do. Kujua ni kufanya. Yaani wewe kama haufanyi, haujui. Haujui. Sasa wewe ni Mkristo wa namna gani? Wewe ni Muadventista Msabato. Msabato ambaye hata Sabato hajui namna ya kuitunza. Yaani mkuu wa huduma hili ni hii itabidi tuje tuiweke sawa hii. Tuje tuone vizuri, to back to the basics. Turudi kwenye misingi mizuri ya Sabato. Sabato imekuwa ni changamoto kubwa jamani, kweli au si kweli? Watumishi wa Baba, tupo pamoja au tumeshachoka? Utunzaji wa Sabato kwa Waadventista wengi umekuwa ni changamoto, kweli au si kweli? Yaani si kila mtu anajijua eh? Kila mtu anajijua. Alafu nasema Mungu anajua. Mungu anajua. Rafiki zangu, mbingu hii ndio maana neno lake nasema wengi watatamani wasiweze. Yaani Mungu anatuangaliaga anasema hivi kweli mwanangu, yaani nimekunyima nini wewe? Hivi nayo tu hata siku zote sita ulishindwa tu kunyoosha hata hicho kishati chako kimoja hicho na kisuruali chako hadi uje unyooshe na Sabato. Sasa Mungu unaona jinsi nilivyokuwa bize. Ijumaa nilitoka kazini usiku. Mwanangu, hivi kweli? Akikuuliza maswali atatuuliza maswali kama alivyoulizwa Ayubu. Hivi ulikuwa wapi wewe nilipo? Maswali magumu. Hivi kweli kweli wewe Faraja unakosaka kunyoosha nguo kweli hiyo siku zote hadi Ijumaa ndo mambo ya kulemee kweli ushindwe kunyooshe nguo na Sabato kweli mwanangu? Yaani sijui nitajiteteaje. Hivi kweli basi hauna taka na kunyimaga hela kweli hata ya kununua tu kachupa cha chai Ijumaa jioni ukachemsha kachai kako ukakaweka mule, kesho yake asubuhi ya Sabato ukanywa kale kachai ukawahi kanisani, usipike siku ya Sabato. Hivi kweli Beti Maingu hiyo hela nayo na kunyimaga mwanangu? Kweli ni lazima upike na Sabato? Mungu unaona. Anyway, siwaingilie maisha yenu.